Hadhira hii ya leo ni maalum kwa ajili ya uzinduzi wa dawati maalum la kuwasaidia na kuwawezesha walipa kodi. Dhima nzima ya uzinduzi wa dawati la leo ni mwendelezo wa maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pale alipotoa hotuba yake moja akasema, TRA tuboreshe mahusiano ya kikazi kati yetu na walipa kodi ili kuongeza ari ya ulipaji wa kodi kwa hiari hapa nchini. Hasa viongozi wa Mamlaka ya Mapato walichukua ile wakaliangalia kwa ufanisi tunaofanya na kujenga uhusiano kwa kiwango cha juu, wakaja na wazo la kuzindua dawati la kuwatambua walipa kodi, kuwasikiliza na kuwawezesha. Hili ndio dawati tunalotaka kulianzisha siku ya leo. Dawati hili tunalianzisha kimkoa kwa sababu kitaifa lilizinduliwa mkoani Morogoro na kamishina mkuu. Kasema leo sisi tufanye katika mkoa wa Mwanza, lengo letu liwe ni lile lile, kuwatambua, kuwasikiliza na kuwawezesha wafanyabiashara. Naomba nieleweke, dawati hili halihusiani na utozaji wa kodi. Na muwe mabalozi mkatuambie na wenzetu, mkawaambie na wenzenu kule. Lengo kuu la dawati hili sio kutoza kodi, bali ni kuwatambua walipa kodi wadogo kwa wakubwa, kuwasikiliza changamoto zao na kuwawezesha. Nikisema kuwawezesha ni pale ambapo mtu anaweza akawa anahitaji mkopo, akaambiwa lete labda tax clearance, akakuta ni ugumu namna gani anaipata. Dawati hili kazi yake itakuwa ni hiyo. Au mtu mwingine anataka mahusiano na taasisi nyingine ya serikali, anakosa mahali pa kuanzia. Tunakualika uje kwenye dawati hili. Moja ya kazi ya dawati hili itakuwa ni kuwatembelea walipa kodi, kuangalia uhalisia wa shughuli zao, sio kwa ajili ya kuwakadiria. Lengo kubwa ni kuangalia uhalisia na utendaji wao na changamoto walizonazo.
Sasa kitengo hiki sio polisi. Wafanyabiashara wasije wakasema kwamba TRA wamezindua polisi yao ya kutufuatilia. Hapana, hii kwa lugha ya Kiingereza inaitwa facilitation, kuwezesha, ili mkikwama kwenye biashara zenu, mkija hapa TRA kuna dawati maalum mnapeleka changamoto zenu. Sina tini, clearance inachelewa, sijui vitu gani vimekwenda, ofisi fulani ninakwenda nipate nyaraka fulani au nipate msaada fulani ili biashara yangu iweze kukua, lakini haifanyiki hivyo. Kwa hiyo ukija hapa kwenye hili dawati watakusaidia kukuunganisha na hizo mamlaka nyingine ili wewe uweze kunasuka na hilo changamoto ili uweze kufanya biashara zako vizuri. Kwa hiyo hili ni dawati muhimu kweli kweli, na nitoe wito kupitia mkutano huu hapa kwa wafanyabiashara wa mkoa wote wa Mwanza. Hapa TRA makao makuu ya mkoa tunapozindua hili dawati, haina maana kwamba dawati hili litakuwa hapa mkoani. Kwa hiyo ofisi zote za TRA, bila shaka manager za wilaya zote, dawati hili litaendelea kuwahudumia wananchi popote walipo. Kwa hiyo wale wa Misungwi wakienda TRA Misungwi watakutana na hili dawati. Wale wa Sengerema watakapoenda kwenye ofisi za Sengerema watakutana na hili dawati. Niwaombe TRA kuendelea kutekeleza, kwanza kuendelea kuimarisha mahusiano baina yenu na halmashauri za serikali za mitaa, kwa sababu serikali za mitaa zinaanzia kule kwa balozi kule. Niliwahi kuona app inayosema balozi app. Kwa hiyo balozi anakuwa anajua kwenye kidijitali kabisa kwenye mtaa wake ana nyumba ngapi, wakina nani. Kwa hiyo amekaa na app yake kwenye mtaa wake. Kwa hiyo na nyinyi pia tuwafikie mpaka kule chini, wafanyabiashara walioko kule chini kabisa, taarifa hizi wazipate, elimu hii waipate. Tutumie pia network ya halmashauri zetu za mitaa, dawati hili lifahamike kule na